So ladies and gentlemen, wacheni niwaekee kitu hapa before we go far. Wacheni niwaekee, nitakuwa nawaekea vitu hapa.
Nitakuonyesha mtu hapa.
Sikizeni hii kitu.
Wanaambiwa wewe wacha na hii kazi, you are making 50,000 shillings a month. Nitakuonyesha mtu hapa 1 2 3 shot mbili utamake 200,000. When I met the Kenyans, and I met a lot of Kenyan girls, I met a lot of Kenyan girls, and they are very sick, and they are hurting, and they have children who you can tell are not really watoto wa watu wetu. And they told me they wish their government had told them before what to do.
Mnasikia vile Mr. CS amesema shoti moja munauzanga 200. Sio mimi nimesema, mmesikia. Hiyo ni sauti ya Alfred Mutua. Alfred Mutua alikuja hapa, alafu akafika Kenya, sijui ilikuwaje, akaenda akaambia kwa press, ilikuwa press akaita press conference. Akasema nini? Akasema Wakenya Saudi Arabia wanauza shoti moja 200. And now you are here in social media posting your nonsense. Mukiongea Kiswahili yenu, mukisema vile huwa mnafanyishwa tabia mbaya na polisi wa hapa Saudi. Mukisema vile vinembe zenu zimechoka na kufanyiwa tabia mbaya. Hey, Wakenya, yani mimi ni mutaambia Alfred Mutua nini akifikiwa na hii story? Sankok nitamwambia nini? Sankok ile siku ingine alikuja hapa. Alisema ni malaya wanafanya kazi huko Saudi Arabia. Sasa tutakosa kuitwa malaya? Tutakosa aje kuitwa malaya wakati ambao mnaenda kung'oa transformer za wanaume? Kuonyesha ule ugaidi wenye mumetoa Kenya. Hiyo ni ugaidi. Sanko, imagine serikali yetu, they even care about us. Mpaka wanajitolea, wanatoa mtu, wanamwambia mtu mwenye ako qualified, please can you go there and see why are our Kenyans complaining each and every time. Enda utuchunguzie ni nini. Wakenya, Mkenya akitumwa hapa Saudi Arabia kukuja kuangalia ni nini, anapata zile vitu anapatanga pale. Unajua hawa watu wanaendanga kwa Kenyan Embassy. You guys, do you think hizi video zenye muna post huku kwenye TikTok mzima, nini Kenyan Embassy hawaoni? They are watching. In fact, they are really hurt. Mmesikia vile Alfred Mutua amesema? Hizo ni vitu zenye ziko, ni vitu zenye ziko pale kwa Kenyan Embassy. Hizo kesi zote, hizo video zote zenye huwa mnapost ziko pale Kenyan Embassy. Hata wao huwa na by the way, wacheni niwaambie, nyinyi mko kwa mitandao mkisema Kenyan Embassy they don't help. Wewe ushachukua simu yako hivi ukaongea na mtu mmoja wa Kenyan Embassy akakosa kukusaidia? Ama wewe unasikia tu kwa mitandao Kenyan Embassy hawasaidii na wewe unaenda unaambia watu wengine hawasaidii, hawasaidii. Tofautisha Kemboi na mtu mwenye ako kwa contract na dalala pia. Wakenya mmechoma, mmechoma na hizo video. Ni juzi tu mulipost video ya Sharon akiwa amelewa pombe, akiwa amelewa na ni TikTok, amelewa ajielewi. Sharon, watu waliona hiyo video. Ni nani huyo mjinga hivyo huwa anawachukua video mkikunywa pombe? Mtu alienda Kenya akasema mnatengenezanga chang'aa, mnakunywa chang'aa hapa Saudi Arabia. Juzi tu ndio tumeona Sara mwenye alipoisoniwa na Vivian. Ilisemekana aliekewa pombe kwa nini? Pombe kwa hiyo nini? Kwa alcohol. Akaekewa sumu kwa pombe. Imagine muna post mavideo mkiwa mumelewa, mkiwa mkifanya tabia mbaya huko na wanaume na hata hamuogopi. Did you watch hiyo video ilikuwa ya sherehe hiyo siku yenye Sharon aliekewa pombe sumu? Muliona hiyo tabia mbovu kabisa. Wanaume na akina Sara walikuwa wana dance wakishikana easy.
Wakishikana tu river between na ni kwa mtandao, ni nani huwa anawachukua video? Kuwa huwa muoni mkichukuliwa video ni vibaya, msikuwe mnachukua video mnatupostia. We don't want to know what is happening there outside, please. In fact, kama we ni kemboi ama dalala na unaendanga istiraha, ukiona mtu akiwachukua video mwambie no, stop. Katazeni watu kuwachukua video kwa sababu mnatuharibia wenye hata tuko innocent, madalala wenye tuko innocent, makemboi wenye tuko innocent, mnatuharibia watu wamejistiri huku. Hai. Sankok alikuja akasema, ai, hao malaya waliokotwa Koinange Street. Kumbe ni kama alienda pale kwa nini? Juu hao watu hawawezi enda kuongea vitu mbaya hivyo wakiwa hawana evidence. Me according to me naona wanakuanga na evidence ya kutoka pale Kenyan Embassy. So whatever you are doing, please. Posting in social media it is doesn't make sense. Muliona ile video ingine bado makemboi walikuwa wanapigania mwanaume. Na ni wanaume tu mnapigania, kila saa ni wanaume, ni tu river between mnapigania. Why are you doing this? Mnaharibia wenye wanataka kukuja hapa Saudi. Sasa wenye wanataka kukuja Saudi, na unaona vile Kenya kumewaka. Kenya sahii kumewaka. Sasa nyinyi mnapofanya tabia mbaya hapa kwenye social media, wengine watafungiwa. Kumbukeni nyinyi mko hapa bado hamtaaffectiwa. Wengi wetu wanatesekea pale Kenya. Tafadhali tuache hizi tabia mbaya. Kwani mbona mnachukuanga? Ni juzi tu, ni juzi tu. Saa hii mnajua tumepoteza watu wangapi hapa Saudi? Mnajua mi huwa na keep record. Next video by the way I'm going to post mkemboi wote wenye tumepoteza 2023 peke yake, makemboi peke yake. Na wote inasemekana wote waliekewa sumu. Mbona hizi drama zote ziko hapa Saudi Arabia? Kwa nini haziko Bahrain ama Qatar ama Dubai ama Kuwait ama Egypt ama Syria ama Lebanon? Kwa nini mnatuharibia? Saudi Arabia ni kuzuri ukipata boss mzuri. Wacheni kuharibia wengine tafadhali. Ah, kila mtu ataubeba mzigo wake. Kwanza mi nimechoka, nasikia nimechoka. Kwa nini mnafanya hivyo sasa? Sasa si watu wataanza kuona sisi sio watu wazuri jamani. Sasa sisi tutaelekea wapi? Mnajua hizo video boss wetu huwa wanaziona. Hao watu Waarabu wanashindanga TikTok. Na hizo video mkiposti zinakuanga viral. Mi no wonder mimi sipendi kupost hizo video TikTok. Mimi ni kuongelelea tu, huwa naongelelea hapa kwa YouTube. Hata hapa kwa YouTube huwa sipost hizo video. Kwa sababu naogopa Waarabu wangu watakuja waanze kuniambia isha lisha hadha so wiki hadha Kenya. Na nimewaambia mtu asikuwe na translate ya Waarabu vile vitu huko zikifanyika huko nje manzijo.